Yes, wako Jaco TV nikiwa na Bra Carlos Sylvester, ni wakala wa wachezaji mbalimbali. Bana brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Kitu gani ambacho leo kimekufanya ukadondoka maeneo haya ya viunga vya Sinai?
Mimi ni rafiki sana wa karibu sana na kaka yake Faisal Abdalla Dula.
Faisal
Ehe, kwa hiyo mara ya kwanza mwaka jana walinialika, bahati mbaya nilikuwa nje ya nchi, sikuweza kushiriki. For this time walivyoniona tu mwaliko wao nikasema lazima niwepo.
Tokea.
Ehe, lakini kikubwa zaidi sio tu kwamba nimekuja kwa sababu nimealikwa na Abdalla, ni tukio lenyewe, maana ya tukio lenyewe.
Sawa sawa.
It's a charity game.
Yeah.
Najua wachezaji ni watu ambao ni jamii ambayo inahitaji mguso. It's a vulnerable society. Wachezaji wengi ni maskini, wachezaji wengi ni watu ambao wametoka kwenye mazingira ya shida, mazingira ya tabu.
Sahihi.
Kwa hiyo kama wanapata muda wa kufikiria walipotoka kwa vipaji vyao na chochote kidogo walichobarikiwa na kupata, afu wanakirudisha kule, mimi inanipa mguso sana. Kwa hiyo I would rather acha kila kitu, lakini charity match najitahidi sana nihudhurie.
Sawa sawa. Na tunakufahamu vizuri kama wakala wa wachezaji mbalimbali. Leo jicho lako linaweza kuwa limeona ukafanya biashara na mchezaji yupi leo?
Unajua process ya kufanya kazi na mchezaji sio ya siku moja, lakini siku moja unaweza ukaidentify kipaji, alafu kuanzia hapo ukaanza kukifuatilia, kwa sababu kipaji ili kifanya kazi na Carlos, nitakwambia sio chini ya miezi 6 mpaka mwaka
Yeah. Na imekuchukua muda gani kuanza hii kazi ya kufanya wakala kwa wachezaji?
huu, mwaka wa 7.
Wachezaji tumekuwa wakala wa wachezaji kama bwana nani Mohamed Hussein na Kibu Dennis na Mwamnyeto. Je, tushai kuwa na kuweza kuwafanya kuwa wakala wa wachezaji wengine tofauti na hao?
Yeah, mimi na wachezaji 12 na Hussein Kazi, Mzamiru Yasin, Najim Musa, Anthony Mligo, Reliant Lusajo, Nasri Kombo, Geoffrey Manyasi, Eric Johora, wote wachezaji wangu.
Okay, na tumeona hili jambo la ndondo ama mechi hizi za mtaani ambazo sio za ligi. Watu wengi wanalalamikiaga wachezaji kwamba inakuwaje mchezaji unalipwa vizuri unaenda kucheza huku. Je, kwenu nyinyi wakala inakuwaga inawapa shida kwamba mchezaji atoke kwenye sehemu ambayo unajua unafanya naye biashara kule, alafu wewe unamsimamia kule ukakuta akaja kucheza kwenye mechi za mtaani huku? Kwako inakuwaje? Unaichukuliaje hili jambo?
No, inategemea na mechi. Kwa mfano kama hizi mechi zetu za charity, wale wanahitajika kwa maana mbili. Kwanza kurudisha kwenye hiyo jamii, lakini ili turudishe kwenye jamii lazima kuwe na mass, lazima kuwe na crowd, lazima kuwe na watu. Yeye anaweza kawa chanzo ama mvuto wa kuleta wale watu ili waweze kuisaidia hiyo jamii. Lakini kwa mechi hizi sio za maharage, sio ndondo, no, mimi mchezaji wangu hiyo ukicheza hatuna mkataba na wewe.
Akicheza mkataba unakuwa umevunjika.
No, hizo mechi
Kwa hiyo hakuna mchezaji wako hata mmoja kipindi wewe umemsimamia aliwahi kucheza ndondo au yupo ambao tayari mkavunja naye mkataba?
akiwa chini ya management yangu hatocheza ndondo tena.
Asante sana, nashukuru pamoja kuwa nawe Brother Carlos, endelea na kazi na imani leo pia jicho lako limeona mtu mwingine wa kumtengenezea mazingira uweze kwenda kufanya naye kazi.
Zaidi ya watatu.
Nashukuru sana, asante sana.
Asalamu alaikum. Wana sauti yetu oye. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kufika hapa, lakini pia nimshukuru kila mtu ambaye kimsingi amefika. Kubwa zaidi ni washukuru walengwa wenyewe Yunus pamoja na Faisal kwa maana ya kupiga tafu sisi ya sauti yetu katika vitu ambavyo kimsingi sisi kama wana michezo tunatakiwa tukumbuke maeneo ambayo yametulea, yametukuza, lakini jamii kwa ujumla wake ambao haijawahi kutuacha, wao ndo mashabiki wetu, Katika kilio tunalia nao, katika kicheko tunacheka nao. Kwa kama tunapata nafasi kutumia vipaji vyetu tunawarudishia. Kikubwa zaidi ni washukuru, mwaka huu wamelenga zaidi kusaidia walemavu, na kama mnavyoona kuna kiti hapa cha wanasema kienda nini kiti mwendo cha walemavu. Mlemavu ambaye kimsingi alikuwa atembei, sasa hivi kutumia hiki kiti atakuwa anakimbia, atakuwa anawahi majukumu yake mengine. Lakini pia wameenda mbali zaidi, wamekwenda kwenye taasisi za dini na kuwapa msaada wa vitabu vya dini kwa maana ya kuongeza ile elimu. Mimi nimefurahishwa sana. Mimi kama Carlos hapa jambo langu ni moja tu, kuangalia vijana, kuangalia talent. Kama nitabarikiwa wawili watatu, basi tunaondoka nao leo leo. Naomba muunge mkono wana sauti yetu, naomba muunge mkono vijana. Kwa ujumla wetu tutaifanikisha jamii ambayo imetulea. Shukrani.